Umemalizika. Yanga amekubali kichapo cha mabao 2-0 mbele ya US Monastir. Tuko na mzee wa Element, tutazungumza naye atueleze kile ambacho amekiona. Nakuaje mzee wangu?
Bwana, kama kawaida ndugu yangu.
Mbona kinyonge?
Kinyonge kutokana na matokeo ambayo tumeyapata. Sisi tulitarajia tuokote pointi moja, la tuondoke na pointi tatu. Lakini mimi niseme tu mchezo nimeuangalia kuanzia dakika ya kwanza mpaka mwisho. Tuliwashika Waarabu, tuliwashika kuanzia dakika ya kwanza mpaka 45, na kipindi cha pili tuliwashika zaidi. Tulitengeneza nafasi, lakini kuna baadhi ya matatizo kidogo ambayo yametokea pale mbele, tumeshindwa kumalizia hizo nafasi. Na pia hao wametuotea. Wametuotea kwa maana gani? Unajua ni tumefungwa kwenye mipira yote ambayo imekufa, tumefungwa goli la kona, tumefungwa na goli la free kick. Kwa hiyo niwaambie tu sio kwamba ni wakali kivile, sema tu wametuotea na ndio hivyo, bahati iko upande wao, lakini timu wenyewe wameona tumewachezea mpira mkubwa sana.
Mmecheza vizuri sana lakini mmepoteza magoli ya mapema yamewatoa kwenye mchezo. Mmepata funzo gani kwa maana na nyinyi mtu akija nyumbani hapa mnatakiwa kumfanyia?
Mpaka sasa hivi niseme kwamba sisi funzo ambalo tumelipata, tunaona kwamba kwenye haya mashindano kila mtu anatakiwa ashinde nyumbani kwake. Ugenini inakuwa ni ziada tu. Kwa hiyo nikwambie tu tumejifunza, sababu tumeangalia hii game, lakini hii game inaonyesha kabisa kwamba mtu anapokuwa nyumbani kwake anakuwa na confidence kubwa, ingawa kama unaweza ukamchezea mpira. Kwa hiyo tuseme tu kwamba kokota matokeo ugenini ni swala tu ambalo nyinyi wenyewe mmekuwa mmejipangia, lakini haya mashindano yanaonyesha kabisa kwamba kila mtu ashinde nyumbani kwake.
Mnarejea sasa hapa Dar es Salaam dhidi ya TP Englebert Mazembe. Kibarua wanasema kibarua kigumu sasa. Nafasi mbili za juu tayari zimeshachukuliwa na Mazembe pamoja na Monastir. Una nini la kuzungumza?
Mimi niwaambie tu mashabiki wa Yanga tusikate tamaa, sababu ndo kwanza mchezo wa kwanza. Sasa hivi macho yetu yote tunauangalia mchezo wa TP Mazembe, na ndio mchezo ambao sisi tunahitaji alama kwa sababu tupo nyumbani. Kwa hiyo niwaambie mashabiki wa Yanga, safari ndo kwanza imeanza, bado mechi 5. Mimi naamini tutapata matokeo na tutatoboa kwenye likundi. Tujazane hapa Jumapili inayokuja kwa Mkapa, Mazembe achomoki nyumbani, tutautumia vizuri uwanja wetu.
Bwana, kwa level imekaa sawa, mlioenda ugenini wote mmepoteza.
Sawa sawa, lakini si ingawa tumepoteza kwa idadi ya magoli mawili, lakini sisi tumeonyesha mpira mkubwa kuliko hata hao wao ambao unatufananisha nao.
Bwana, asante bwana.
Hamna taabu ndugu yangu.